أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا
طيب.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rajai Ayub. Natumia fursa hii kuwaalika na kukaribisheni katika tukio kubwa kabisa la usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Napenda kuwapa ratiba kwa ufupi sana, ni kwamba tarehe 20 itakuwa ni Mwalimu Nyerere pale kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12. Na wasomaji wote hawa waliotangazwa kimataifa watakuwepo wakishirikiana na wasomaji wa ndani ya Tanzania. Lakini vile vile tarehe 22 itakuwa ni Kigamboni pale, muda ni kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Na tarehe 24 insha Allah tutakuwa au wasomaji na hafla hii itakuwa katika viwanja vya Mkwakwani pale Tanga. Kwa hivyo watu wa Tanga nyote mnakaribishwa hiyo tarehe 24 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na kilele cha hafla hii au cha mahafali haya itakuwa ni tarehe 25 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Wakazi wa Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti, nyote mnakaribishwa katika hafla hii kubwa ambayo kwa mara ya kwanza hafalati za Qur'ani zinafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Tumezoea mara nyingi kuona yanafanyika mashindano mbalimbali ya usomaji wa Qur'ani na hafalati. Tumezoea sisi, kwa mfano sisi mara nyingi huwa tunaalikwa katika hafla za kule nje, Indonesia, Pakistani, Bangladesh na sehemu mbalimbali. Tunaalikwa kwa ajili ya hafalati za namna hii, lakini kwa mara ya kwanza zinaletwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo insha Allah nyote njoeni mje mjionee jinsi watakavyosoma mabingwa hawa kutoka nchi tofauti tofauti. Al-Qur'an yajma'una. Ahsantum.